Hayo ndio ambayo tumeweza kuangalia ndani ya dakika 45, Afrika ikiwa na tabasamu. Sijui tabasamu hili litakuwa kama la Kongo au hili tabasamu tofauti, lakini kwa hali halisi ambayo anayo Edo Kumwembe sasa hivi, kama ukiona mtu kavua kiatu kimoja mpaka sasa hivi, cha pili akijavaliwa, basi ujue hii ni African voodoo kaka. Muda wote
Kuna mtu kakosa bao amekaa chini, yani yeye mwenyewe tu amalizie.
Waachie basi Belgium apate goli.
Amna, hapa sivui kiatu, sivai kiatu.
Kweli? Kwa hiyo na hapa tutasema naye Senegal anakuwa yuko Tanzania.
Sivai kiatu, Senegal anapita.
Ah, Shaka Zulu mimi nakuelewa. Wewe ni dakika 45 ambazo zimekuwa na matukio tofauti kabisa. Lakini nianze na wewe Edo katika eneo hili ambalo tumekuja nalo kwamba katika dakika 45 Senegal wanapata goli. Na sio kupata goli tu, wanatengeneza nafasi nyingi ambazo wanashindwa kuzitumia.
Ya ambazo zingeweza, unajua hii ni mtoano na kila nafasi unaoipata inabidi uitumie kwa umakini kwa sababu unaweza ukajuta baadaye.
Yeah.
Jinsi Senegal alivyoanza, alafu angalia dakika tufanye kama 20 za mwisho pato, ambavyo Wabelgiji wamekuja kwa kasi na wametengeneza nafasi ambazo wangeweza kuzitumia.
Yeah.
Maana yake tungejuta. Katika knockout, timu za Afrika kwa miaka mingi, nakumbuka hata mwaka 98 Denmark na Nigeria, miaka mingi sana huwa tunakosa nidhamu mwishowe. Ivory Coast ameondoka kwa sababu hiyo. Timu pekee ya kwanza huwa anazungumza mara nyingi kufika nusu finali tangu michuano ianzishwe mwaka 1930 ni Morocco. Na mara nyingi sana tunatolewa kwa nani, anasema small details, yani issue ndogo ndogo tu. Hata alikuwa anasema James hapa ni hivyo, yani unakosa magoli ya wazi. Ivory Coast asingefika hii nafasi, kumbuka jinsi alifungwa na Ujerumani dakika za mwisho, lakini alishapoteza nafasi nyingi.
Yeah.
Hapa tungekuwa tuna 2-0 au 3-0, lakini hatutumii nafasi zetu effective kama ambavyo tunapaswa. Na baadaye unaweza kushangaa mechi inakwenda kama hivi, ukasikia 2-1 Afrika kwa mara nyingine tunatoa timu nje.
Yeah.